Mpendwa taifa la Mungu, katika Injili ya leo tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo anayekuwa katika sinagogi, na huko anaona kuna mtu mmoja ambaye ana mkono uliopooza. Lakini Wafarisayo wakijua kwamba daima Yesu amekuwa akifanya uponyaji, na mbaya zaidi siku ambayo wao hawakutarajia, siku ya Sabato, wanamwangalia na kumvizia kuona atalifanya lipi. Basi na yeye akitambua hilo anamponya yule ambaye alikuwa na mkono uliopooza. Ni wazi Mafarisayo wanachukizwa na jambo hilo, lakini yeye aliyeleta wokovu kwa mwanadamu, lililo muhimu kwake ni kumwokoa mwanadamu na si kumwacha aangamie. Ni nafasi kwetu pia kujiuliza katika maisha yetu, pengine kuna mambo mengi mazuri mengi ambayo huwa tunatamani kuyafanya, lakini kwa sababu ya jamii inayotuzunguka au ya wale ambao wapo karibu na sisi, tuna hofu na kuogopa kulitenda hilo lililo jema. Tuombe neema ya kuwa wajasiri pale tunapotakiwa kutenda kadiri ya maongozi ya Mungu pasipokuwa na hofu ya aina yoyote ile.